Yes madam, karibu sana.
Asante coach.
So karibu sana Madam Shani, na kwa kuanza kabisa tungependa kukusikia ujitambulishe kwa Shani Majid ni nani na unafanya nini, then tuingie kwenye kufahamu safari yako ilikuwaje kukutana na Online Profits mpaka ulivyoweza kukabiliana na changamoto mbalimbali.
Karibu sana Madam Shani, na kwa kuanza kabisa ningependa kukusikia ujitambulishe kwa Shani Majid ni nani, na then kwenye kufahamu safari yako ilikuwaje kukutana na Online Profits kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali.
So mwanzo kabisa tukufahamu, karibu ujitambulishe ili members wakufahamu.
So mwanzo kabisa tukufahamu, karibu ujitambulishe ili.
Asante coach. Bismillah. Kwa jina naitwa Shani Majidi, ni mtoto wa kwanza wa familia ya Mzee Majidi. Mzee Majidi alibahatika kuwa na wanawake wawili. Mamangu mimi alikuwa ni mke mkubwa, katika tumbo lake tulipatikana wawili, mimi na mdogo wangu pia ni mwanamke. Shani ni mama wa mtoto mmoja, ana umri wa miaka 14, ni binti sasa hivi yupo form 2. Nilipambana kimaisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu katika changamoto za maisha kuna struggle ambazo nilizipitia, nikasema maisha nitafika vipi au nitafanya nini? Kwa hiyo nikawa ninapambana hivyo huko mwanzo kabla sija kukutana na Online Profit, na baada ya kukutana na Online Profit ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 4 niliona tangazo Facebook, lakini baada ya kuliona tangazo kwa siku ile sikuchukua hatua kwa siku hiyo. Nikaa tu naliangalia, leo nimepita nimeliona, kesho nimepita tena nimeliona hivyo. Nilichukua kama ndani ya mwezi mmoja hivi ndo nikakliki tangazo. Nilipokliki tangazo nikakutana na zile hatua kwamba jaza majina, ile fomu ya kujaza majina yako, uko wapi, nini nini hivyo. Nikajaza ile nikamaliza. Baada hapo nikawa sasa naulizwa kwamba upo tayari kufanya malipo na nini na nini, nikamwambia hapana. Lengo ni kwamba nilikuwa siamini kwamba hiki kitu kipo, kwamba naweza nikaingia nikafanya nikapata huo msaada wanaosema wao. Nilikuwa naona ni wale wale matapeli wanaopiga hela za watu. Kwa hiyo ilikuwa mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 8 ndio nakuja kufanya maamuzi. Tena hapo nilikuja kufanya maamuzi baada ya kuambiwa kwamba tunaona kila tunachokuambia haushawishiki na message yetu kutumia haujibu, kwa sababu sometimes nilikuwa nikitumia message sijibu. Kwa hiyo kama unaona tunakukwaza tusio tunakutumia hizo message na nini, nikamwambia hapana, amnikwazi. Basi sasa siku moja nikatumiwa video na kipindi hicho alikuwepo coach Andrew kama sijakosea, ya watu waliofanikiwa kwenye programu yao. Anatumia kama video mbili hivi. Nakumbuka ya kwanza ilikuwa Zakaria, ya mwingine ilikuwa ya Madam Fatuma, kwa namna walivyosaidiwa na vipato walivyoanza na vipato walivyoingiza hivyo. Kwa hiyo pale kidogo ikanishawishi. Sasa ingapita kama baada ya wiki moja hivi akanipigia simu coach Andrew, akaniambia wewe ni mmoja wa watu ambao umepata bahati wa kupata ofa kwa siku ya leo, tuna watu wawili tu. Kwa hiyo katika watu wawili mtu wa kwanza ni wewe. Kama upo tayari tukupe nafasi, kama haupo tayari useme. Sasa ile kauli kwamba tuna nafasi za watu wawili tu, katika watu hawa wawili umepita wewe, nikasema hapana, hii ni nafasi, kuja nisiache. Nikamwambia sawa, lakini sina hela yote kwa sasa, kwa sababu hapo ilikuwa kipindi kile ukilipia program ilikuwa 500,000. Nikamwambia sina hela yote kwa sasa, una shilingi ngapi? Nikamwambia na 100,000. Na actually sio kwamba hela nilikuwa sina, 500,000 nilikuwa nayo, lakini bado siamini kwamba huyu ndiye au siye, nitapata ninachokitaka ama naenda kupigwa. Basi akaniuliza, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, akaniuliza hiyo nyingine utamalizia lini? Nikamwambia nitamalizia Alhamisi nikijaliwa. Akaambia sawa. Kweli nikasubiria, sijalipa ile ile mpaka ilifika Alhamisi. Ile Alhamisi baada hapo yeye akanitafuta around saa 9. Akaniambia nakukumbusha uliniambia leo ungemalizia malipo na nini na nini. Nikamwambia ndio nakumbuka. Kwa hiyo sasa ngapi? Nikamwambia subiri nitatuma. Namba si ile ile niliyotuma? Akaniambia ndio ni ile ile. Nikamwambia sawa. Kweli baada ya muda pale nikakaa nikamtumia ile hela. Nikawa nishafanya malipo ile malipo ya opu 500,000. Baada hapo ndo nikaanza nikamwambia utaingizwa kwenye mafunzo ndani ya masaa 24. Sasa nimelipa hela yangu hapa sasa hivi mtu ananiambia baada ya masaa 24 ndo ananiingiza kwenye mafunzo. Mbona kama sielewelewi? Yaani nikasema kama nitakuwa nimepoteza basi. Nikakaa pale kama yakapita kama masaa mawili hivi. Akanitafuta Madam Galia. Kuna group aliniadi kule la group ile aliniadi, kuna audio anatakiwa usikilize kule, kuna video nini nini hivyo. Nikawa naisikiliza. Baada hapo kuna form kule pia zingine unajaza nini hivyo, nikajaza nikamaliza. Baada ya mahali hapo nilikuja nikachoka zaidi ni baada ya kukutana na yale mafunzo ya program yanahitaji uwe na uelewa wa kompyuta ili uweze kufanya hiyo program ama hizo hatua zifanye vizuri. Pale ndipo nilipochoka nikasema huku nilikokuja niliona kwamba kuna wepesi, mbona kuna makubwa zaidi ambayo siyawezi. Kwa hiyo nilichofanya pale nikampigia simu, alikuwa ni Coach Manuel. Nikamwambia coach, mbona nimekutana na kitu hiki na hiki na hiki, sina uelewa chochote. Akaambia hapana, usipanike kwa sasa. Wewe pitia kwanza ya mafunzo, nakupa wiki 2, pitia kwanza ya mafunzo. Ukimaliza pale ambapo utakwama niambie nikuelekeze, kila kitu kitakuwa sawa. Nikamwambia sawa.
Nikaanza kupitia mafunzo lakini bado sielewi. Yaani ile nasoma nafika mwisho lakini kama nihisi kama vile sijafanya chochote. Sasa baada hapo nikawa tunashiriki no, baada kama wiki mbili, ndio wiki mbili wiki tatu, ikaja tangazo kwamba wale ambao wapo open washalipa 500,000, kuna ofa ya milioni 1 kuingia mastermind. Kwa hiyo kama mtu anaweza afanye ile zoezi. Sasa kitu ambacho kilichonishawishi kwenda mastermind, kuna siku nilishiriki live nikamkuta Ahazi anafanyiwa mahojiano na Dr. Saidi mwenyewe. Nikasema mbona huyu mtu namfahamu na nipo kwenye programu yake, inakuwaje yupo huku? Sasa nikiangalia kule ile group ambalo tupo la open, naona tu pale juu Ahazi Ngesi, lakini huko ni participation simpati. Nilivyosikia ile kwamba kuna mastermind, nikasema itakuwa labda Ahazi ipo kule. Nikasema okay. Siku hiyo tangazo linatoka nilikuwa nipo Moshi. Nikampigia coach nikamwambia nimeona tangazo hili na hili na hili, lakini kwa sasa hivi mimi sipo da, nipo Moshi. Kwa hiyo nitafanyaje? Mwisho lini? Akaambia ulikuwa unataka kulipia? Nikamwambia ndio nataka kulipia. Unategemea kurudi lini? Nikamwambia ilikuwa nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikamwambia nategemea kurudi Jumatano. Uhakika utalipia? Nikamwambia ndio uhakika nitalipia. Nikamwambia ngoja nimcheki daktari alafu nimfahamishe kwamba kuna wewe umesema unahitaji kulipia ili akupe nafasi kwa hiyo Jumatano. Nikamwambia sawa. Kweli ilipofika ile Jumatano nikawa nimerudi, nikajitahidi nikalipa ile milioni 1 nikaingia mastermind.
Shukran sana Madam Shani, umetupa introduction yako na umetueleza sehemu ya mwanzo ya safari yako katika biashara kwamba ulikutana na Online Profits ukiwa hauna imani ya kutosha kwamba wanaweza kuwa na msaada wowote kwako, na ile hisia ambayo wengi huwa inawakabili ya kuona ni ule ule utapeli wa siku zote, ni story tu zinabadilika, leo zinakuwa za staili hii, kesho zinakuwa za staili nyingine.
Shukrani sana Madam Shani, umetupa introduction yako na umetueleza sehemu ya mwanzo ya safari yako katika biashara,
Kwa hiyo ikachukua muda, unasema ni zaidi ya miezi 4 unasoma tu email zao, unasoma email zetu, unaangalia, unaona bado hamja ni convince vya kutosha. Finally unapata ofa ambayo unaona kwamba hii sio ofa ya kuipoteza, na unajinyakulia ofa yako, na the good thing unaingia katika wakati mzuri, ndani ya muda mfupi unakutana na ofa nyingine bab kubwa ya kuingia kwenye mastermind, na unasema siwezi kulaza damu, nitaiwania na yenyewe. Sasa kuna vitu viwili ambavyo hapa ningependa tuviweke clear kabla hatujasonga mbele. Jambo la kwanza, wakati huu unajiunga na Online Profits, tayari ulikuwa umeshakuwa na biashara yoyote unafanya, na kama ipo ni ipi na ni kitu gani hasa kilikusukuma kuianzisha hiyo biashara? Hapa tunazungumza kabla hujajiunga na Online Profits.
Okay, kabla sijajiunga na Online Profit, mimi nilikuwa ni mjasiriamali, nilikuwa natengeneza keki, nilikuwa natengeneza sabuni za maji, dawa za masinki ya chooni, hivyo. Ndio vitu ambavyo nilikuwa nafanya kwa kipindi hicho kabla sijaingia Online Profit.
Na ni nini hasa kilikusukuma kuanzisha hiyo biashara?
na ni nini hasa kilikusukuma kuanzisha hiyo biashara?
Na nahitaji kutafuta pesa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa lazima nifanye ili niweze kukidhi mahitaji yangu, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa siwezi kumtegemea mwenzangu mwenyewe, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa sababu sasa hivi kashafariki. Kwa hiyo nikaona tu tunasaidiana, yeye akipata hiki na mimi nikipata hiki tunapiga hatua. Ndio kitu ambacho kinisukuma kufanya jambo hilo.
Yeah, so tayari tumeona
Yeah, so tayari tumeona
umeanza biashara.
umeanza biashara.
Yes, umeanza biashara na baada ya kuanza biashara umekutana na matangazo ya Online Profits na finally imefikia point ya wewe kujinyakulia ofa ambayo umeshindwa kui-resist, irresistible offer, na baada ya hapo umepata nafasi ya kuingia kwenye mastermind. Nini hasa kilikuhamasisha kujiunga na mastermind baada ya kuwa umeshaingia opu, lakini ulipoona fursa ya kuingia mastermind ukaona hapana, sitakiwi kuiachia nafasi?
Asante coach. Kilichonivutia mastermind, niliambiwa kwamba ukiwa mastermind unapata ile coaching ya everyday. Kwanza ile kutuma ripoti kila siku, lazima urepresent live, ukiwa na changamoto yako on time unakuwa solved. Hicho ndio kinifanya sana, kilichonivuta mimi niende mastermind.
Okay, sawa kabisa.
Okay, sawa kabisa.
Na kitu gani sasa ambacho baada ya kujiunga sasa na mastermind ulikutana na changamoto zipi au ugumu ulikuwa wapi ili kuweza kuhakikisha unasonga mbele?
Na kitu gani
Mambo yalikuwa tu mtelezo, umeingia siku ya kwanza, siku ya pili unaanza kuuza, au kulikuwa na struggle yoyote? Hebu tuelezee vizuri kwenye hicho kipengele hapa.
kwenye hicho kipengele hapa?
Okay, yani hakukuwa na urahisi kwa sababu mimi nimeingia mastermind bado natafuta wazo la biashara. Nishapata yani yale mawazo matatu ninayo, lakini niende na lipi?
Alafu kitu kingine ambacho nilikuwa napata tabu ni kwamba pale natakiwa biashara unayoenda nayo ujitahidi uwe na ujuzi. Sasa zote nilizo zia address pale sina ambayo na ujuzi nayo, nafanyaje? Sasa hapo ilinipa shida mpaka nakuja kupata wazo la biashara, naamua niende na biashara hii. Kwanza nilipata wazo la biashara nikamcheki kwanza coach, nikamwambia na mawazo haya matatu, kwa sababu kuna lile ambalo ulilipa asilimia kubwa unatakiwa uanze nalo. Nikamwambia hili hapa nimelipa asilimia kubwa, ilikuwa ni issue ya uzazi kwa wanawake, lakini sina idea issue ya mambo ya matibabu na nini. Akaambia hamna. Hapo kuna kile kipengele cha kuongeza ujuzi, tafuta vitabu vitatu vingapi vingapi, tafuta hivyo vitabu. Nikamwambia sijui vitabu natafutia wapi wala sielewi chochote. Yaani hapo bado unazidi kumpa mzigo, sielewi, unazidi kunipoteza. Akaambia hamna. Kwenye kozi kule umeelekezwa nenda sehemu fulani fulani utapata vitabu hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa kwa unifanyia wepesi, naomba niambie niende wapi na kama unaweza kujua kama kitabu fulani na fulani fulani nitafuta. Akaniambia sawa. Kweli akanielekeza nenda Amazon, akanitumia na title ya vitabu ilikuwa kama 4, tafuta hivyo vitabu. Nikatafuta vitabu. Baada hapo tukaanza kuendelea sasa kwamba nishapata soko la kufanya, vitabu nishatafuta, naanza kusoma vitabu niweze kujenga ujuzi. Shida nyingine inakuja ni kwamba siwezi matumizi ya kompyuta sijajui, tangazo nabandika na nini au nafanyaje? Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, akanya kochi, nikamwambia kocha, akaniuliza, madam, mbona mpaka sasa hivi tangazo empty, kwa nini? Sikumjibu siku ile. Then baadaye live nikamtafuta, nikamwambia coach, mimi kusema kweli sina kompyuta na matumizi ya kompyuta siyajui na siwezi. Wewe nashindwa kwamba tangazo langu nabandika vipi. Akaambia sawa. Sasa siku ya kwanza kabisa akaambia kwa sababu ndo kwanza una test wazo la biashara, akanielekeza. Tukashare naye screen, akanielekeza namna ya kubandika tangazo kwa kutumia simu, lakini sio ile ya process za kwenye course kwa tujazitumia kwa siku hiyo. Baada hapo akaambia tufanye hivi kwanza ili utest wazo la biashara. Kweli nikapost ile tangazo, nilipata watu wengi, nikaanza test wazo la biashara, nikaenda. Lakini sasa changamoto inakuja kwamba siku ile nilivyoweka tangazo watu wamekuja. Bado na ile hofu, nitafundisha kitu gani ambacho hawezi kukielewa, kwa sababu nimeweka tangazo halikuwa bado sijajenga ujuzi ile kisawasawa, ndo kwanza na ile idea nishasoma hapa na hapa hivyo. Sasa baada hapo nikamwambia coach, nimeweka tangazo watu wamekuja, lakini sasa nashindwa naanzaje? Akaambia ngwambie kitu usipate tabu. Mbona vitu viko mtandaoni? Pitia mtandaoni utapata idea ya kufanya hivyo vitu. Nikamwambia okay. Nikaanza kuingia Google, nikaanza kupitia Google, nikaenda YouTube, nini nini. Baada hapo nikaanza sasa kupata mafunzo yale ya kuwafundisha watu kwenye magrupu. Nikaenda sasa kule mastermind, wenzangu wakituma ripoti, huyu ana 500,000, ana 300,000, ana milioni. Kila nikive mwezi wa kwanza kakata, ambao ulikuwa mwezi wa 8, ulikuwa sasa niingia mwezi wa 8, kapita mwezi wa 9, hola. Kila nikiangalia nasema huku niko nasema kuna wepesi, mbona kama ndo kuna mazito zaidi? Kwa sababu nikifikiria hela ya matangazo naweka alafu sirudishi. Sasa yani hela inanitoka tu, nikifikiria kuna issue ya kuna kitu inaitwa tangazo, wenye kitangazo, kuna bando. Ya maisha nitafika kweli? Nikasema ene ngoja tu struggle.
Yes.
Yes.
So hapo hapo madam, nafikiri kuna point hapo ya kuiweka sawa.
So hapo hapo madam.
Umejiunga na mastermind, umeanza safari yako ya coaching, umestruggle kupata idea ya biashara, finally idea umeipata, then inakuja point ya kujenga ujuzi kwa support ya coach akakuongoza vitabu na nini everything ukapata. Sasa unajikuta kwamba una run matangazo, unatoa value, haufanyi mauzo, na still ukiingia kwenye ripoti za wenzio kila siku unakuta huyu kauza 500,000, huyu kauza 400,000, kichwa kinapata moto. So ulifanyaje sasa kutoka hapo kwenye point ya kwamba una struggle, wenzio wanauza, wewe hauuzi?
Asante. Sasa siku moja tupo live, akawa anapresent, kuna kamoja alikuwa anaitwa Hemedi, alikuwa soko la watu wa vidonda vya tumbo. Akaelezea alivyoanza, alivyokutana na online profit, alivyoanza soko lake, idea ya biashara alivyopata na nini na nini. Sasa pale aliponipa moyo yeye kwamba yeye alistruggle ndani ya miezi 4 hajafanya sale. Mwezi wa 5 ndo anakuja kufanya sale. Nikasema hivi kweli? Ndio nikaja hivi miezi 4 unaweka matangazo kufanya sale, hilo unaipata wapi? Nikasema na kama kuna huyu na hapo anasema hivyo, hapo alipo kipindi hicho Hemedi anaingiza milioni 4 kwa mwezi. Nikasema ngoja tukomae. Kwa hiyo pale nilivyosikia ile speech ya Hemedi siku ile ikanipa moyo, ikanipa nguvu. Nikasema okay, kumbe hili jambo linawezekana. Alafu wakati mwingine tukiwa live mtu tunaambiwa pale usikate tamaa, kwa sababu huyo mtu unayemfundisha au mtu uliyeko naye tambua hakufahamu wala hakuamini, hajakujenga uaminifu kwako. Kwa hivyo vitu lazima mpaka akufahamu, ajenge uaminifu kwako ili aweze kufanya kuchukua hatua yeye kukuamini, kama kukupa pesa yake uweze kumpa bidhaa au mafunzo yako au kitu Chochote unachokifanya wewe ina take time, sio rahisi kama hivyo unavyofikiria. Kwa hiyo nikasema kumbe mambo yenyewe kama haya, sawa, ngoja tukomae. Kwa hiyo nikakomaa ile mwezi wa 9 ukapita, mwezi wa 10 mwishoni, naenda mwezi wa 11, alhamdulillah ndo nikafanya seli moja 100,000. Hiyo tulikuwa tunaita mbuzi wa kafara. Then baada hapo nashukuru Mungu, mwezi wa 10 mwishoni ile nikapata seli ya 100,000, na ile hela yote sikuisema naipeleka kokote, yote nikairudisha kwenye matangazo mle mle. Tena baada hapo nilikuwa na run tangazo kwa $5 5, hapo nikapandisha nikaanza kurun matangazo kwa $8. Kianza $8 mwezi wa 11 huo, nashukuru Mungu hapo ndo milango ikafunguka, kaanza kufanya sale. Kafanya sale mwezi wa 11 huo, nakumbuka iliingiza milioni 7 mwezi wa 11. Nilipambania mpaka nikaingiza milioni 7, lakini result ambayo nilikuwa naipata kila siku kadri siku inazidi kwenda, kwa sababu nilianza na $5 nikaja $8. Baada ya kufululiza sale ndani ya wiki mbili, kocha akaniambia naomba upandishe bajeti yako, sasa hivi nasoma $8, pandisha $9 au 10. Kwa hiyo nikapandisha bajeti ya matangazo. Kwa hiyo ilivyoenda hivyo ikawa inanifanya na mimi napata wale watu ambao ni sahihi, nikawa nafululiza mauzo mpaka ule mwezi wa 11 nikamaliza, nikawa nimeingiza milioni 2, milioni 7 nakumbuka na 200,000. Kwa hiyo tukaenda, namshukuru Mungu, mwezi wa 11 ukapita, mwezi wa 12 ndo alhamdulillah nikafanya ile wonders, ilikuwa milioni 10, sikumbuki na pointi ngapi. Ikapita hivyo, tukawa tunapambana na biashara hapo. Sasa hiyo nishajenga ujuzi vizuri, watu wananiamini, shuhuda nazo za kutosha. Kwa hiyo ikawa hainisumbui tena kwenye issue ya kufundisha ama kuongea na simu hivyo, nikawa nishaweza vitu kama hivyo.
Hongera sana madam.
Hongera sana.
So tunaona umetoka kutoka kutoweza kufanya chochote, unajiuliza hata unatoa vipi value, hujui chochote, umeweza kujenga ujuzi, umevuka kwenye kile kipengele cha kujiona sio wanauza, lakini wewe ni kama unasindikiza watu kwenye jahazi, na finally ukaweza kufanikiwa kuanza kufanya mauzo baada ya kuwa na consistency. Kitu kikubwa tunakiona hapo kwako ni consistency, kwamba ulihudhuria live na kwenye live ukaendelea kupata hamasa ya kukuonesha kwamba hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa kuendelea kufanya, kujifunza na kuboresha kile unachofanya ili kuhakikisha kwamba unaweza kufanya vizuri na unafanikiwa kufanya mauzo. Na finally ukaanza kufanya mauzo, na kadri ulivyoendelea ukaendelea kujenga ujuzi na ukaendelea kupata ubobevu kwenye soko lako, na ukawa tena huna hofu ya kuongea na walengwa wako, una hofu ya kutoa value, offer zinaenda vizuri, na ukaanza kupanda taratibu milioni, milioni 2 mpaka milioni 7 na finally more than 10 million. Sasa baada ya hapo nini kilitokea? Changamoto zipi kubwa zilikupata ambazo zilikugharimu labda vikwazo kiasi cha kwamba biashara yako ikatoka kutoka tena kwenye level ile ambayo ulifikia na kushuka chini mpaka sifuri?
Okay, asante coach. Ile mwezi wa 12 ilikuwa vizuri, tukaenda vizuri, biashara inatoka mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu ndio nikaja nikapata na mtihani. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa tatu. Ilikuwa na wifi yangu mjamzito, akawa yupo kwenye uzazi, akajifungua salama. Bahati mbaya akatokwa na damu nyingi, ikafikia akapoteza uhai. Kwa hiyo kwa wakati ule pale amemwacha mtoto ambaye hakupata hata chuchu ya mamake kuiweka mdomoni. Kwa hiyo ikanibidi nibebe ile jukumu la kulea kile kichanga. Kwa hiyo kwa wakati ule nisingeweza kufanya chochote, ikanibidi nisimame kwenye swala la biashara nianze kumlea mtoto. Kwa hiyo huo ndio mtihani niliopata, but namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah nimeuvuka na mrembo wangu anaendelea vizuri, yupo happy, mzima wa afya sasa hivi. Na enjoy kwanza sometimes nikimwangalia, nikikumbuka nilipotoka, nasema yote ya Mwenyezi Mungu. Then baada hapo ndio nikawa nipo idle na waza sasa nirudi kwenye biashara, kwa sababu ilibidi nihame, nitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sehemu niliyoenda ina changamoto ya mahitaji ambayo nilikuwa natengenezea bidhaa zangu, kwa sababu kuna kufikia hatua natengeneza bidhaa mwenyewe, nilipo material inakuwa ni ya shida. Kaongea na coach, coach akaniambia huwezi kutafuta mtu akakuandalia. Nikamwambia hapana, na nitaharibiwa kazi, ngoja kwanza ni stop zaidi. Kakaa nikawaza, sasa hivi mtoto ashachangamka, nishapata binti wa kumsaidia kazi na nini. Nikasema sasa hapa ili niweze kurudi kwenye game, tafute soko ambalo halihitaji product, iwe ni issue ya program na deal nayo hivyo, nipambane. Kweli nikaja nikatafuta around, ilikuwa mwezi wa 5, nikatafuta program, nimeipata program, lakini bado nikawa sijiamini, kwa sababu nataka nihame soko la wanawake niende soko la wanaume. Nitaweza kweli? Nitafaulu? Nitamudu? Program nimepata, hasa naandaa program kwa ajili ya walengwa wangu. Programu nikaanza kuandaa kwa uvivu, kwa sababu bado nilikuwa ni ule moto ulikuwa ushashuka hivyo. Sasa nikawa nishaandaa programu, sija cover kila kitu, baadhi ya vitu vidogo vidogo nilikuwa sijamaliza. Siku hiyo sasa ili nirudi, kwa sababu nilikuwa bado sijajiandaa kwa ajili ya kurudi, akanipigia simu dokta. Kwanza alinitumia message Madam Galia, upo kwenye group? Nikamdanganya, nikamwambia sipo kwenye group, ngoja nikuadi. Kumbe kwenye group nipo, kila siku naona kila kitu, ngoja nikuadi. Sasa baada ya hapo siku mbili akaniuliza, nimeshakuadi kwenye group, mbona si unafanya chochote? Nikaignore ile message, sijaijibu. Sasa mbaya zaidi, dokta akaja akanipigia simu mwenyewe. Akampigia Madam Shani, salamu alaykum. Salaam, habari za siku? Salama. Madam, na kwenye group usharudishwa, kwa nini sioni ripoti zako? Nikamwambia dokta, na mtihani niliupata, ndio taarifa zako ninazo. Kwani ina maana, hebu kuwa serious. Ina maana ukosa masaa 3 kufanya kazi yako kweli? Acha bwana, usitegemee hela ya mtu. Tafuta hela, ushaweza kutafuta hela, tafuta hela yako Madam Shani. Nimekwambia kesho nione ripoti yako ina empty na zero, nataka nione. Nilinyong'onyea. Sasa mbona mtihani kesho natuma ripoti ya namna gani? Kasema anyway, nikatuma kesho yake kweli nakumbuka ilikuwa alinipigia simu ilikuwa siku ya Ijumaa mosi. Siku ile ile Jumamosi nika join live. Hasa aliponishangaza zaidi anaambia, hivi madam unajielewa kweli wewe? Ripoti haina malengo kweli? Na maana huna malengo mwezi unaingiza shilingi ngapi? Nikasema kweli mtihani. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba nikaanza malengo, niliweka milioni 1. Ripoti iliyofuata ambayo siku ya Jumatatu, nikaweka malengo milioni 1. Nikamwambia madam, kweli upo serious? Milioni 1? Sasa pale alikuwa hajajua kwamba nimebadilisha soko. Ndio nikamwambia ndio na doctor, nimebadilisha soko. Kwa nini umebadilisha soko? Soko ilikuwa inaingiza zaidi ya milioni 10 na umebadilisha. Nikamwambia ndio, kuna changamoto nilizozipata imenibidi nibadilishe soko. Changamoto gani kubwa na mpaka nabadilisha soko? Nikamwelezea, akaambia it's okay. Basi ndo nikaanza sasa hapo kuanza kuweka matangazo, kaanza kupambania hapo ile mwezi wa kwanza. Nakumbuka nilivyorudi ile mwezi wa 8 ule, nakumbuka niliingiza 500,000 kwenye ule mwezi. Kaenda ngapambana ngapambana, mwezi uliofuata nikaja na milioni 5, si milioni 5, si milioni 7 ile. Ilivyofuata ndio hivyo, Mungu akajalia juzi hapo nikaipiza milioni 10,900,000. Kwa hiyo sikuamini kwamba ningefika hapa nilipo, na naona kama ni miujiza, ni maajabu, lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, hongera sana madam, pole kwa changamoto zote za misiba na majukumu ya kijamii na kifamilia. Of course that's life, na siku zote tunasema na changamoto ni sehemu ya maisha yetu ya kama binadamu, hatuwezi kwenda tu straight bila kukutana na changamoto, lakini issue inakuja hizo changamoto tuna respondi vipi kwenye hizo changamoto. Tofauti ya watu wanaofanikiwa na wale ambao wanaendelea kustruggle au wanaendelea kuzurula zurula bila kuleta impact yoyote kwenye jamii, sio kwamba wale ambao wanafanikiwa hawakutani na changamoto, wanakutana na changamoto zile zile excuses ambazo watu wanazitoa kwenye wanaposhindwa kufanya mambo, ndizo changamoto hizo hizo ambazo pia wale watu ambao wanafanikiwa wanakutana nazo. Tofauti ni kwamba wanaofanikiwa wanatafuta njia ya kuhakikisha kwamba wanafanya mambo yaendelee pamoja na hizo changamoto wanazokutana nazo. Na hapo ndio maana unaona dokta alikutafuta baada ya wewe kukutana na changamoto, ukaona umekaa nje ya mfumo kwa muda, ukawa unapata uzito kurudi, lakini alipokutafuta wewe unaziraise changamoto zako na yeye anakwambia pamoja na hizo changamoto unazozieleza, anza kufanya kazi. So mwanzo unajikuta unatuma ripoti ya 000, kila kitu kiko zero, na kadri unavyoendelea kushare ripoti zako unaonekana kwamba hapana, unatakiwa uanze kufanya kazi, uweke malengo na kadhalika. So hongera sana kwa kurespond kwenye hayo maelekezo, kwa sababu kupewa maelekezo ni jambo moja, lakini kurespond kwenye maelekezo uliopewa ni jambo jingine. Kwa hivyo kurespond kwenye yale maelekezo uliopewa kumeongeza nafasi ya wewe kuweza kupata matokeo uliyoyapata. So hongera sana, na sasa hivi umerudi tena kwenye familia ya 8 figure, more than 10 million unaingiza, na naona spidi ya mwezi huu naamini kwamba tunaweza tukavuka 20 million kwa mwendo unavyoona unaenda. So nakuombea sana Mwenyezi Mungu akujalie mambo yaende vizuri, ingawa kuna mambo machache ambayo ningependa pia nikuulize kwa faida ya wale wanaotusikiliza. Najua ndani ya biashara kuna nyakati ambazo zinakuwa na changamoto, na vipi upande wako, ni wakati gani mgumu zaidi ambao umewahi kukutana nao kwenye biashara yako na uliwezaje kuuvuka wakati huo?
Okay, asante. Wakati mgumu ambao nilikutana nao Hasa kwenye soko hili jipya ambalo nipo nalo, ni ile responding unakuta hakuna kabisa. Yaani watu wanakuja kwenye WhatsApp yako, unaweka grupu, unafundisha, unamaliza. Unaambia kabisa jamani, mwenye swali kimya. Mmeelewa kimya. Hiyo siku ya kwanza. Siku ya pili tena, kwa sababu mafunzo yangu nafundisha mwanzo ilikuwa siku 4, sasa hivi nimepunguza ilikuwa siku 3. Siku ya pili nimefundisha, nimemaliza. Jamani, ina maana ndo mnaelewa sana ama ndo mnafanyia kazi niliyowafundisha? Empty. Aseme kazi ipo. Kama soko la wanaume ndo linakuwa hivi huu mtihani. Okay, sasa ilivyofika siku ya 4 nimefundisha nimemaliza. Akatokea mmoja akatuma message, akamwambia madam, asante kwa mafunzo yako mazuri, ila naweza nikaongea na wewe? Akasema asante Mungu, bora akatokea huyu, huyu ndo atakayeniokoa. Nikamwambia sawa, tutaweza tukaongea. Tukaja tukaongea na yule mtu na nashukuru Mungu yule mtu nilipata seli kwa yule mtu niliyompigia simu. Hasa kitu kingine ambacho huwa kinaniumiza zaidi ni pale ushamaliza kufundisha alafu unatuma ofa, hamna responding yoyote. Da, yani pia inaumiza sana. Lakini baada hapo nikawa naendelea hivyo hivyo, ikawa ile nini ile mwitikio ukawa upo nini hivyo. Kwa hiyo changamoto unazokutana nayo ndo kama hizo. Au unakuta saa nyingine mtu unafundisha kitu hiki anakuuliza kitu kingine tofauti hivyo. Kuna magrupu hapo watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni changamoto ambazo huwa nakutana nazo.
Shukran sana.
Shukran sana.
So tumeona changamoto hii ya kuwa unajaribu kucommunicate na jukwaa lako, lakini jukwaa liko kimya kabisa na halionyeshi response yoyote, na nitamani nikuulize nini ulifanya, lakini kwenye maelezo yako majibu yamepatikana, nayo ni consistency, kuendelea kuwepo kwenye jukwaa. Finally wale watu waliokaa kimya siku zote wanaona no, huyu madam kama kila siku anatoa value, it means yuko serious na kweli anajua anachokifanya. So hiki ni kitu cha kujifunza hapa, sio tu umetoa value siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaona watu hawacomment, hawajibu, unaanza kulalamika, then unaishia namna hiyo. Endelea kuwepo, be consistent. Kadri watu wanavyokuona, wanavyoendelea kujifunza kutoka kwako kila siku, finally wanaona kabisa wako na mtu sahihi kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Labda nikuulize, hatua gani kubwa ambayo ulikutana nayo au uliweza kuipiga, na baada ya kuipiga hiyo ukaona kabisa ya kwamba hapa sasa ninaanza, yani ukapata ile hisia kuwa hii ndio kazi ambayo natakiwa kuendelea kufanya, na hatua hiyo ambayo au mafanikio hayo ulipoanza kuyaona yaliathiri vipi ujasiri wako wa ndani kuona kwamba kweli unatakiwa kuendelea kupambana na biashara yako?
Asante. Wakati nimerudi kwenye game niliweka tangazo ule mwezi wa 7 ule. Kipindi kile ilikuwa nadhani tangazo kwa $5 5. Nilivyoingiza ile 500,000, nilivyorudi mwezi wa 8, siku daktari akaniambia naomba upandishe bajeti ya matangazo. Rate yako inayoingia inastahili kupandisha bajeti ya matangazo. Kwa hiyo nikapandisha bajeti ya matangazo, nikaenda, baadaye akaniambia tena pandisha bajeti ya matangazo. Ile mara pili alivyoniambia nikadelay kidogo kwa sababu kuna tangazo nilikuwa naliandaa, ili endapo ningebadilisha bajeti ya tangazo iendane na hicho ninachokitaka kukifanya. Kwa hiyo nikamwambia daktari, sawa nimekuelewa, lakini kuna kitu nakiweka sawa. Kitu gani nakiweka sawa ndani ya siku 2 madam? Nikasema sasa hapa si nafanyaje? Nikajitahidi siku ile nakumbuka sijalala mpaka nikakamilisha ile tangazo, nikaliweka hewani na nikapandisha ile bajeti ya tangazo. Kesho yake anakuja anakuta, yani huyu ndio shani ninayemtaka. Nampa maagizo na yafanya. Kwa hiyo baada ya kupandisha bajeti ya matangazo kwa mara ya pili, ndo hapo nikaanza kuona mabadiliko kwamba nimepandisha bajeti ya matangazo, watu wanakuja ni watu sahihi. Nikifundisha kwenye magrupu, nikitoa ofa sikosi seli 7, 8 hadi 10. Sio kwa wakati huo, lakini hata zile ahadi zinakuwa za kutekelezeka, mtu hataenda chocho. Na nikawa najitahidi ile follow up ya mara kwa mara kwenye magrupu, sichoki. Hata kama nimemaliza kufundisha zile program zangu ambazo nataka kuzifundisha, lakini ile grupu siliachi, lazima natafuta kitu cha kuweka kwenye ile grupu ile bado liwe active siku zote. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimenipa matokeo makubwa. Na kitu kingine ni kujifunza kwa sababu nilivyochukua hii program nikaelekezwa na vitabu vya kusoma, soma hiki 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 kwa ajili ya kuongeza ujuzi wako na nini hivi. Na hivi leo nimepata kitabu kingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiwa unavifanya kwa uendelevu na kwa kujituma Vinakufanya ufike sehemu ambayo unaitaka.
Shukran sana madam, labda mimi ni kuulize tu generally process yako ya umesema unadili na soko la nguvu za kiume sasa hivi na ulilazimika kubadilisha soko kutokana na hizo changamoto ambazo zilitokea. Labda process yako ya mauzo ikoje? Unaanza hatua gani? Unamleta mlengwa wako kwenye eneo gani? Unafanya nini? Kisha unafanyaje mpaka mtu unamuuzia? Labda uliweke vizuri hilo ili kama kwa faida ya audience kama wanaweza kujifunza kutoka hapo.
Okay, asante. Yaani mimi kwenye nikishaweka tangazo, mtu anakuja kwenye inbox yangu na kuna ile weka message anakutana nayo ina maswali anamuuliza pale. Akijibu yale maswali vizuri, mtu namtumia link anaingia kwenye group. Yule mtu ambaye hajajibu yale maswali simwachi yule mtu. Na kwa bahati nzuri sasa wale watu ambao hawajibu maswali ndio asilimia kubwa naofanya nao sale. Wacha wale wanaojibu maswali. Wale watu naweka kwenye group lao wenyewe. Siku ikifika nafundisha kote kote. Huku natuma mafunzo, huku natuma mafunzo. Baada hapo nikishamaliza ile siku tatu kufundisha, ile siku ya tatu namaliza kufundisha ile, nawaambia pale chini kabisa, kesho Mungu akipenda saa fulani nitatangaza ofa. Kwa hiyo kesho yake ule muda utakaofika natangaza ofa yangu pale, ndio hapo watu wanajichukulia ofa. Wale watakaochukua, wengine atafanya pale tu ofa yangu nimeandika, nimeelezea hiki na hiki na hiki, faida itakuwa hizi hizi, bonus hizi hivyo. Kwa hiyo pale mtu anashawishika, anamfuata inbox, madam namba malipo, namtumia namba malipo, anafanya malipo. Wale ambao hawajachukua hatua, mfano kama grupu la watu 250, mpaka labda kama watu 7 8 hivyo, naanza natuma message pale kwenye grupu langu. Jamani, jana nilitoa ofa, kuna nawashukuru sana wale waliochukulia ofa, wameamua kutoka huko waliko, wameamua kuanza maisha mengine mapya. Sasa yule ambaye bado ana changamoto yake anahitaji kuongea na mimi aweze kusaidiwa kwa ukaribu au apate maelekezo kwa uzuri zaidi au kwa ukaribu zaidi, a comment neno simu. Wale wata comment, naweza nikapata comment 3 20 25. Wale na note, huyu fulani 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 na note mahali. Baada hapo nitaanza kupigia simu moja baada ya mwingine. Kwenye wale watu 20 au 25, sitakosa seli 15 kwenye wale watu. Hatolipa hapo hapo, lakini zile appointment anazoziweka nawafuatilia. Mfano kama leo nimepiga simu, mtu akaniambia labda maybe Jumatano, nitakaa labda leo, kesho namtumia jioni, labda namtumia message ile jioni, namsalimia vipi, unaendeleaje, mafunzo unafuatilia nini hivyo. Hata kama umesema kwamba unachukua program, lakini yale niliyokufundisha awali endelea kuwafanyia kazi hivyo. Kwa yule mtu nakuwa namfuatilia hivyo mpaka siku inafika, namkumbusha kesho uliniambia ahadi hii saa ngapi, saa fulani hivyo. Kwa hiyo kwa muda ule pale naenda naye hivyo mpaka nakuja kufanya sale. Ndivyo ninavyofanya coach.
Yeah, so kwa hiyo tumesikia kutoka kwako madam, una run tangazo, ukisha run tangazo watu wanakuja kwenye inbox, then unauliza maswali, wanaingia kwenye group.
Yeah, so kwa hiyo tumesikia kutoka kwako.
Wakishaingia kwenye group unatoa value ya bure, na baada ya kutoa value ya bure unatoa offer. Na kama nimekuelewa vizuri kabisa kwenye maelezo yako, group linaweza kuwa na watu zaidi ya 250, na ukitoa offer kwa mara ya kwanza wanajinyakulia watu 4, 5 au 7 hivi, namba za namna hiyo. So hapa kuna kitu cha kulearn pia. Kuna watu wana magroup hata watu 100 hawafiki and still ana complain kwamba hapati mauzo. Huyu mtu ana group moja lina watu 250, na kwenye hilo group lenye watu 250 wanaojinyakulia ofa yake hawafiki 10% ya waliopo. Tena na sio tu 10%, pengine hata 5% hawafiki, kwa sababu kwenye watu 250 5% yake inakuwa ni watu 10 kama 12 hivi, ambao hao watu hawafiki. Kwa hiyo kitu cha kwanza, wekeza nguvu kubwa kwenye matangazo, hakikisha unapata watu wengi. Wale watu unaowapata, timiza wajibu wako kwa kuwapa value, then uone mambo yanakuwaje. Shukrani sana Madam Shani kwa hilo. So labda swali la mwisho ambalo mimi ningekuuliza Madam Shani kuhusiana na process ya biashara yako, pindi ambapo umetoa ofa na watu hawajajinyakulia ofa, kinachofuata umesema ni kuwapigia simu, na huwa unatumia factor gani kuwapigia simu? Group lina watu 250, unapiga simu kwa watu wote 250 one after another, au kuna kitu unafanya ili kurahisisha zoezi la kupiga simu pengine, au kupigia simu watu kadhaa? Utaratibu upi unautumia hapo?
Okay, asante. Yaani ninavyofanya ni kwamba nikiona nimetoa ofa, watu hawajajinyakulia ofa, natuma ile neno ule ujumbe kwamba ambaye anataka kuongea na mimi kusikilizwa hivyo, atakayetuma hivyo nitaongea naye au wengine labda anaweza, kwa sababu sio magrupu yote kwamba utatuma ujumbe wa watu wa comment, hapana, mengine hawa comment kabisa. Kwa hiyo baada hapo mimi naanza na wale ambao ndo naanza nao, namtafuta huyu hapa alikuwa wakati nafundisha, huyu hapa alikuwa ana nini, ana respond sana, naanza naye huyu, anampigia simu, namsalimia, Vipi ya maendeleo yako na nini? Umefikia wapi? Kuna changamoto nyingine yoyote? Naenda na zile step by step wakati wa kuongea naye. Mwisho wa siku mpaka anakuja kumaliza nakuta either nimefanya naye sale ama ametoa ahadi hivyo. Kwa ndivyo ninavyofanya mara nyingi.
Okay, shukran sana.
Okay, shukran sana.
Yeah, of course story ya Madam Shani ina mengi ya kutufundisha, lakini kubwa kabisa ambalo tunajifunza sio soko au bidhaa, au kwa maana kwamba kuna watu wanapotafuta wazo la biashara wanaangalia afanye biashara gani. Kwa hiyo mwingine anasema anafanya biashara ya ni changamoto za wanawake, mwingine anafanya changamoto za wanaume, mwingine anauza bidhaa nyingine yoyote au anatatua changamoto nyingine yoyote. Kinacholeta matokeo makubwa kwenye biashara haitegemei sana soko. Soko ni sehemu mojawapo, lakini mtu anayedili, wewe umekuwa mtu wa aina gani baada ya kuingia kwenye hilo soko? Kama mmemsikia vizuri Madam Shani, kwanza anatoa tangazo, anatengeneza grupu, akishatengeneza grupu anatoa ofa. Baada ya kutoa ofa anaanza kupigia simu watu. Sasa anakwambia hapo anapiga simu nyingi, na mimi nafahamu Madam Shani sasa hivi anapiga zaidi ya simu 46 kwa siku. Sina hakika kama ametaja hichi kitu kwenye maelezo yake. Sasa unaweza kuona kwamba ni mtu ambaye ameshajiweka katika position hiyo ya kufanya kazi kwa bidii kiasi hicho. So obvious matokeo yatakuja kutokana na juhudi anayofanya. So tumejifunza, alikuwa kwenye soko la wanawake na sasa amehamia kwenye soko la wanaume and still anapata matokeo makubwa kama alivyokuwa anapata mwanzo. Wakati kuna watu wako kwenye soko la wanawake wanashindwa kuuza na kuna watu wako kwenye soko la wanaume wanashindwa kuuza. So kitu muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba unafata maelekezo ya kozi yalivyo, unafata maelekezo ya coach unayopewa, na tumeona hicho kwake kwamba anapoambiwa pandisha budget anapandisha, akiambiwa ongeza kupiga simu anapiga, badala ya kutoa excuses mbalimbali. So mimi nikushukuru sana Madam Shani kwa kushiriki nasi kwenye live hii. Labda nikuulize tu jambo moja la mwisho,
Nikuulize tu jambo moja la mwisho.
nini ushauri wako kwa watu wengine ambao wamekuwa wana struggle na biashara zao?
Mimi
Asante coach. Kitu cha kwanza kabisa, yani ufahamu kwamba unataka nini. Unataka nini? Unataka ufike wapi? Ukishafahamu hivyo vitu viwili, utafanya kitu. Na jambo jingine ni kwamba marufuku, yani hiyo ni marufuku kukata tamaa. Katwa badani, usikubali kukata tamaa. Kwa nini ukate tamaa? Hamna aliyefanikiwa kwa kukata tamaa. Alidondoka, akanyanyuka, akadondoka, akajikunguta, akanyanyuka. Kwa hiyo pale unapokutana na changamoto, ile changamoto ndio hiyo fursa kwako kufanya ile jambo kwa usahihi. Na kitu kingine, usiogope kuuliza. Ukiuliza ndio unajifunza. Na kitu kingine, tujifunze. Tujifunze kwa kupitia wenzetu, tujifunze kwa kujifunza wenyewe, chukua vitabu, soma, tengeneza ujuzi. Hivyo utafika mahali. Na kingine, ukielekezwa jambo fanya, usiwe mtu wa ku excuse nyingi. Mbona hujaweka tangazo? Nilikuwa na 1 2 3 siku ya kwanza. Wewe mbona hivi? Siku ya pili, wewe mbona hivi? Usiwe ni mtu wa kusema siku zote, hapana. Badilika. Pale unapoelekezwa jambo, toa kweli excuse kweli, ni excuse kweli, ni serious, ni issue kweli, lakini sio excuse za kwamba kwani anajua au kwamba ataniona, hapana. Hapo huwezi kufika kokote, kwa sababu yule unayemdanganya sio faida yake, ni faida yako mwenyewe. Na jambo jingine ni kujitoa. Jitoe kwa kile unachokifanya. Na kwenye soko lako, yani fanya wakati unafundisha pale, vaa ule husika. Mimi ndo ninayefundishwa hapa, alafu napewa hii ofa, nilipie hii gharama. Vinastahili? Ina thamani? Hichi kitu kina thamani? Hichi ninachokifanya kina thamani hicho kitu kweli? Kwamba ingekuwa ni mimi ningeyafanya haya. Sio nafanya tu kwa sababu ngoja nifanye sio atalipa, hapana. Fanya ile kabisa kwamba ingekuwa ni mimi nafundishwa hiki, nimepewa ofa hii, haya mafunzo kweli yanastahili. Hii ofa kweli inastahili. Hivyo hata Mungu mwenyewe atakufungulia. Jambo lingine utakapofanya, unafanya mambo yako pale unapofanikiwa, shukuru Mungu, toa sadaka, saidia wasiojiweza, hivyo Mungu anafungua always. Ni hayo coach, asante.
Shukran sana Madam Shani, umetupa mengi katika kipindi kifupi.
shukran.
Kwanza ni clarity, ujue vyema kabisa unahitaji kitu gani, kwa sababu kama hujui unachohitaji huwezi kukipata. Kwa hiyo ukishajua unachokihitaji, changamoto haina maana kwa sababu umejua basi utakipata on the spot. Challenge, changamoto zitajitokeza. Utakapokutana na changamoto, make sure unaongeza bidii ya kuendelea kuwa imara katika njia yako. Usiumbishwe kwa sababu unaona kumekuwa na changamoto basi ukaanza kuhisi kwamba huwezi kusonga mbele. Au wengine wanafanya biashara kidogo, unakutana na changamoto, unaacha. Umerun matangazo siku tatu, umeona zimeenda $15, haujapata mteja, unazima tangazo, unakaa pembeni. So kukabiliana na changamoto na kuendelea kuwa na consistency ya kufanya kile ambacho unafanya. Lakini jambo jingine Madam Shani ametuambia, unapotoa ofa, unapotoa value, unapocommunicate na jukwaa lako, jaribu kuvaa uhusika. Watu wengi wanatoa ofa mpaka unajiuliza kwamba hivi hii ofa hata ungekuwa wewe mwenyewe ungenunua? Unashangaa watu hawanunui, lakini kumbe ni kitu ambacho hata ungepewa wewe usingenunua. So watu sio kama ni vichaa, watu wana akili timamu na wanajielewa. Kwa hiyo wakati wewe unawapatia unachowapa, jaribu kujiweka wewe kwenye nafasi yao, then uone kama kile unachofanya kinatosha kuwa hamasa kwao, kuwafanya wachukue hatua. So shukran sana. Na mwisho amehitimisha kwa kutukumbusha kwamba tunapopata matokeo mazuri basi tusiache kumshukuru Mungu wetu. Lakini mimi niseme hata pale mambo yanapokuwa ni magumu, basi tusiache kumwomba Mungu wetu na kumshukuru kwa kile tunachopitia, tukimuomba atufungulie kilicho bora zaidi ambacho tunatamani kukifikia. So mimi nikushukuru sana Madam Shani kwa kutoa muda wako kushiriki, na kuombea sana Mwenyezi Mungu akupe malipo makubwa kwa kujitoa kwako huku. Niwapongeze wale wote walioweza kuihudhuria live ya leo na niwahimize kuyachukua yale tuliojifunza kwenye live hii na kuyafanyia kazi katika biashara zetu. Niwashukuru sana kwa kuwepo hapa. Mpaka wakati mwingine, asanteni sana. Asante sana Madam Shani, na usiku mwema kwenu nyote.